Amani ya Bwana Yesu Kristo inayopita amani zote iwe katika nafsi yako, roho yako na mwili wako. Ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo, ALLISTER ALBANO, GOMBO MARANATHA CHURCH, na kukaribisha. Amen. Somo la leo ni mlango. Mlango. Mlango ni sehemu ambayo unaweza ukaingia na ukatoka. Kuna mlango. Kwa hiyo unaruhusiwa kuingia au kutoka. Mlango. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na mstari wa 13 hadi 14 inabeba somo la leo. Kwa msaada wa Kristo na Roho wake Mtakatifu, ninaomba anisaidie. Imeandikwa hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Amen. Narudia tena. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 13 na 14 inatuelezea juu ya mlango. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa upendo wako mkuu na kwa kunipa kibali majira haya kwa ajili ya kusema na mtu wako na watu wako juu ya neno lako la uzima. Mlango ambao ni mpana, wengi wamekuwa wakiukimbilia huko kwa sababu kuna urahisi wake, kuna vitu vinavyovutia, kuna vitu vinavyoshawishi, vinavyokupa mteremko. Lakini mlango mwembamba unahitaji kujikana, kujikataa kile ambacho wengi wanapenda kufanya au kukikimbilia, unatakiwa ukikatae. Kwa mfano, watu wanapenda sana kwenda kwenye nini? Kuna watu wanapenda kushiriki mambo ya anasa kupita kiasi. Kuna ulevi, matumizi ya dawa za kulevya, matumizi ya pombe au kilevi, mahusiano yaliyopitiliza. Mtu anajisifia kwamba na watu wanaohusiana nao kimwili wengi, au wa kike au wa kiume. Kuna matendo mengine maovu mengi ambayo tunapenda kuyashirikia na kuyafanya. Lakini leo katika kanisa tunazungumza pia haya mambo yameanza kutokea na yameonekana ni ya kawaida. Kuna siku nilikutana na mtu akasema kwamba kuzini sio tatizo, huwezi kukaa bila kuzini. Ameokoka. Kuiba kidogo huwezi, kutokusema uongo huwezi. Kuna siku nyingine tukawa naulizana na mtu kuhusu kutukana tusi, sema mimi mtoto wangu akinikorofisha kuliko kumpiga fimbo mimi nampa tusi tu la nguoni la maana. Nikasema huu wokovu wa namna gani tena? Kwa hiyo hapa kuna shida, bado haujabadilika katika maisha, kwa sababu maisha ya kwenda kwenye njia nyembamba panahitaji kuyakataa yale mambo ambayo ulimwengu unapenda kuyafanya ama kuyaishi. Na Yesu Kristo ametutambulisha kwamba njia nyembamba ya kwenda kwenye uzima kwa sababu yake ufinyu na ugumu wake. Kuna wengine wameonyeshwa kabisa katika hiyo hali kwamba kuna njia ambayo inaonekana ina miba, ina makokoto, ina mateso, ina vitu ambavyo vinakufanya ushindwe kupita, lakini ndio njia iliyo njema. Kristo anatuhakikishia kwamba hiyo ndio njia iliyo njema na ndio iliyo salama, na amesema hapa kwamba bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Ni wachache wanaiona. Leo hii tunapata shida kuweza kuona tofauti kati ya aliyeokoka au Mkristo na ambaye si Mkristo. Muonekano wake, haina maisha anaishi, muonekano wake wa nje na wa ndani, anavyoishi na lugha yake anayozungumza. Kuna siku nilikuwa niko kwenye vyombo vya usafiri vya jamii, nikakutana na kituko fulani. Nyuma yangu nilimsikia mama akimtukana konda kwa sababu ameshindwa kumrudishia chenji ya 10,000 kwa wakati. Na nilipogeuka nikakuta ni mama ambaye namheshimu na ameokoka, lakini tusi lililotoka pale nilishindwa kulibeba. Nikasema inakuwaje hivi? Huyu Jumapili anaonekana mtakatifu na kumbe utakatifu wake ni pale pale kwenye eneo la kanisa, na akitoka hapo ni mwingine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaonekana kwamba watu wanajidanganya kwamba wao ni watakatifu lakini si watakatifu. Kwa hiyo watu wanakwenda kwenye njia iliyopana, sema tuishi hupo sasa, maana unajua makonda cheza kushana nauli yangu nataka mimi ni sawa mbia, lakini unapanda alfajiri na shilingi 10,000 na nauli wakati ule kwa shilingi 500, unataka atoe wapi saa hizi? Naona kuna vitu vya kuangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Njia ya kwenda katika kumfuata Yesu Kristo imeelezwa kwamba ni nyembamba. Maana yake kuna vitu vya dunia hii tunatakiwa tuviache. Kuna aina ya maisha tunatakiwa tuyakatae.
Tunatakiwa tubadilike na kumfuata Yesu Kristo. Kuna mahali Yesu anasema kila anataka kunifuata mimi lazima ajikane nafsi yake na ajitwike msalaba wake siku zote anifuate. Kwa hiyo sisi ambao tunasema tunamwamini Yesu Kristo lazima tuonekane tofauti na watu ambao hawaamini Yesu Kristo, na katika hali hiyo inaweza kuwavuta wengine waje kwenye hiyo nuru ambayo ni Kristo, waone kabisa tofauti. Ni kweli kwamba njia hiyo ni nyembamba, kuna vitu ambavyo utakuwa uviache. Mimi nilipoamua kumfuata Yesu Kristo, vitu vingi ambavyo nilikuwa nafanya hakuna mtu aliniambia niache, nilikuta tu vinaachika vyenyewe, vinaondoka vyenyewe. Lakini pia sikuwahi kuambia rafiki zangu mimi nimeokoka. Walianza kuona tofauti ya aina yangu ya maisha, na hata mpaka leo wako wengine ambao hawajaokoka lakini wanaheshimu kile ambacho ninacho. Wanasema unajua, tunapokutana katika mazungumzo ya kawaida kama vijana ama kama watu wa rika moja wa umri fulani, tunasema hapa ameshakuja mchungaji, ameshakuja mtumishi, bwana story ibadilike. Wanabadilisha wenyewe. Lakini tulikuwa wote maisha fulani ya vulgar, ya kihuni tu ya mtaani, yani kama mambo ya kawaida, lakini mabadilika. Wengine walikuwa wananihesabia miaka, miezi kwamba nitafika mahali nitaishia njiani, lakini unakuta miaka inaenda bado niko ndani ya maisha ya wokovu. Sio kwamba katika wokovu hatujikwai, kuna kujikwaa, lakini tunaanguka, tunanyanyuka tena, tunasonga mbele. Lakini katika maisha ya kweli, katika kumtumikia Yesu Kristo, ni njia nyembamba sana na ni wachache wanaiona. Ukiwa ni mwaminifu kusoma Biblia, neno la Mungu kila leo, utaelewa unachokisema. Ni njia nyembamba kweli. Watu wengine ambao hawawezi kukuelewa kwa jinsi ulivyoamua, unapokataa kufanya mambo fulani ambayo pengine yaliweza kukupa fedha ama yaliweza kukupa umashuhuri, bado unaonekana kwamba unaonekana ni mshamba, lakini ukweli kabisa ni lazima tuifuate njia iliyo nyembamba ambayo ni Kristo. Yohana 14:6 akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Bado Yesu anajitambulisha kwamba yeye ndio njia ya kweli na uzima. Hizi njia zingine zote ni za upotevu. Kwa hiyo mpendwa katika Kristo aliye hai, kubali kufuata njia ya kweli ambayo ni Kristo. Kubali kufuata njia iliyo nyembamba. Kama kweli unataka kwenda safari ya mbinguni, kama kweli unataka kuiona paradiso, ni kukubali kuachana na yale ambayo kuna ushawishi mkubwa, haijalishi wa kijamii ama wa kundi fulani. Tafuta njia iliyo nyembamba, mfuate Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Yeye pekee ukimwamini atakuwezesha kuyashinda hayo. Hiyo njia japo inaonekana nyembamba na ni wachache wanaiona, katika hao wachache ninakushauri na wewe mmoja wapo. Mimi nimechagua hiyo na kushauri na wewe hiyo. Kuna wengi napenda kuwashauri hiyo njia nyembamba, kukataa ya dunia hii na kumfuata Yesu Kristo peke yake. Yeye ndio njia kweli na uzima. Geuka maisha yako. Mlango wa kwenda mbinguni ni mwembamba, ni wachache wanaona hiyo njia. Kwa hiyo vitu vya dunia hii tutakuwa tuviepushe. Sasa hivi kizazi hiki tunachoishi, kuna mambo mengi ya kuvutia, kuna vitu vingi vya kukufanya uwe na uhangaika navyo kuliko Kristo. Lakini pia kwa bahati mbaya hata kanisani vimeingizwa vitu ambavyo sio. Kuna siku tumepata kusikia ushuhuda mmoja, nilishangaa kanisani wanasema leo kuna tenga la sadaka la klabu fulani ya mpira, sitaki kuitaja, kuna na timu nyingine ya pili B, mnazijua wenyewe, kwamba tuangalie watakaotoa sadaka nyingi ni klabu fulani mashuhuri ya mpira ama klabu fulani, alafu mchungaji anashangilia hicho kitu. Hiyo sio sawa. Waumini wakaanza kujigawa pale, klabu fulani mashuhuri unayoifahamu na klabu moja mashuhuri, mmoja akashinda kwa sababu sadaka zilizotoka klabu fulani imeshinda. Unaingizaje mambo hayo katika kanisa? Sio sawa. Mungu hachanganyishwi na vitu hivyo, na Mungu hawezi kushindanishwa na shetani, kwa sababu ushabiki wa mpira kuna ushetani na nyuma yake, kuna vitu vipo. Utaniuliza kwani mchungaji unasema hivyo? Ndio, kuna kitu kinaitwa benchi la ufundi, ni waganga wa kienyeji, ni washirikina kama watu wengine. Na ndio maana kila kabla ya mechi haijachezwa, kwa wameenda kwa waganga, wamefanya vitu vyao kuhakikisha kama leo wanacheza ama wanashinda ama washinda. Na ndio maana kuna makafara, kuna watu wanakufa kwenye ushabiki huo. Sitaki kukaa sana hapo, sio wakati wake. Lakini Kristo hataki kushindanishwa na ulimwengu huu. Yeye ni nuru, yeye hawezi kukaa na giza. Kwa hiyo njia ya kweli ni Kristo pekee. Kwa hiyo unatakiwa kufuata, japo inaonekana nyembamba leo, lakini kuna siku utaikumbuka uzuri wake. Ni kuyakataa yote ambayo watu wanayakimbilia katika hii dunia. Amani Kristo inayopita amani zote inaweza kufanya kitu katika maisha yako. Niombe kwa ajili yako. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya watazamaji na anayesikiliza popote walipo duniani, aiweze kuiona ile njia iliyo nyembamba, aweze kuifuata, ambayo ni wewe Yesu Kristo. Atoke katika mazoea ya kidhehebu, dini, mila, mifumo ya kitamaduni ya dunia hii, na ageuke kwako Yesu Kristo, na akufate katika roho na kweli. Yesu Kristo ni njia nyembamba ya kweli.
Wachache wanaiona. Ninaomba katika hao wachache, huyu anayetazama kipindi hiki aweze kuiona hiyo njia na kuifuata siku zote za maisha yake. Ninaomba wengi waokolewe, kwa sababu Kristo karibu anarudi, na ni wachache watakaopata neema ya kuiona hiyo njia. Ni wakati huu sasa wa kugeuka na kuifuata hiyo njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye anaweza kukuokoa. Kimbilia kwake Yesu Kristo, hujachelewa. Amen. Ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo kutoka Gombo Maranatha Church, na ninakushuhudia hiyo habari na kukaribisha kwa wakati mwingine. Amen.